Karibu tuangalie kurasa za mbele Novemba 3 hii leo, nini ambacho kimeandikwa, na moja kwa moja tuanze na gazeti la Mwananchi. Nini ambacho kimeandikwa?
Naam.
Katika gazeti la Mwananchi kubwa ni tanuru la moto, lakini kabla tuangazie hilo, pengine tuanze na Nipashe kubwa likisema ufisadi mfuko wa kuzikana polisi, mamilioni yaingizwa akaunti binafsi, hakuna vikao vya wanachama, ripoti ya uchunguzi yaanika majina. Habari hii utaipata zaidi katika ukurasa wa pili, mfuko wa kuzikana polisi. Haya, ufisadi umebainika hapo. Lakini taarifa nyingine Nipashe inaandika Mwinyi asema hospitali za wilaya serikali ya mapinduzi Zanzibar kuwapa chakula wagonjwa. Kuna ripoti maalum ikieleza shule yenye vyoo vilivyotitia wanafunzi 950 hatarini kiafya, miaka mitatu watumia mbadala vichakani. Habari hii ikipatikana katika ukurasa wa 10 na kwa muktasari ikieleza wanafunzi wa shule ya msingi Isulilo kata ya Busangi wilayani Maswa mkoani Simiyu wako hatarini kukumbwa na magonjwa ya mlipuko kutokana na uhaba wa matundu ya vyoo shuleni huko, na inaelezwa kuwa ni zaidi ya miaka mitatu sasa tangu kutitia kwa vyoo vilivyokuwa vinatumika havijafanyiwa marekebisho wala kujengewa vingine vipya. Hii ikiwa ni ripoti maalum ya gazeti hili la Nipashe. Na kama ambavyo tunafahamu, unajua katika masuala ama sehemu hizi za wanafunzi ama watu wengi pia kuna mwongozo wa idadi ya watu na matumizi pia ya matundu ya vyoo. Sasa kama kunakuwa na uhaba huo unaweka hatarini zaidi katika kuathirika kiafya.
Naam. Bila shaka mamlaka zinapaswa kuliangalia hiyo.
Naam, Ummy asema leseni udereva usajili laini havitafunganishwa bima ya afya. Ni katika kutekeleza baada ya muswada kupita, bado tunasubiri kusainiwa kwake, lakini yapo mambo mbalimbali ambayo yaliainishwa yakiambatanishwa na bima ya afya ili kupata huduma hizo nyinginezo. Sasa leseni ya udereva na usajili wa laini havitafunganishwa na bima ya afya. Watumishi 14 wachunguzwa tuhuma za wizi wa milioni 60. WCF yaorodhesha majanga inayofidia madhila mfanyakazi, na walimu wanaojitolea kutambuliwa rasmi. Ikiwa kulikuwa na walimu ambao wamekuwa wakijitolea, lakini pale ambapo ajira zinatangazwa wanakosa nafasi. Kwa hivyo serikali imeweka mpango ya kuwatambua katika namna hiyo.
Tukiachana na Nipashe, tutazame sasa ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo.
Naam, baada ya Nipashe tuangalie Habari Leo kubwa. Samia ahimiza utalii ubebe uchumi Afrika, ataja mbinu tatu kupaisha na ajivunia Royal Tour. Serikali yapata hasara bilioni 7.8 kampuni ya Tanoil. Kamati ya baini changamoto mifumo ya kodi TRA. CWF yazidi kupaisha malipo ya fidia, mitaala mipya kuanza mwaka 2027. Majaliwa aziagiza wizara mikakati utekelezwaji wa sera mpya. RC atangaza msako watoto walioolewa na waliowaoa. Dereva atoa ushahidi kesi ya dada wa bilionea Msuya, na DC na meya wafichua madanguro na makahaba wazungumza. Habari hizo utapata katika gazeti hili la Habari Leo. Tugeukie gazeti lingine.
Na baada ya Habari Leo tutazame Majira ambayo kubwa Makonda CCM, asema CCM haina mashaka na Majaliwa. Rais Samia azifunda nchi barani Afrika. DC atinga kwenye madanguro ya ngono za nipe nikupe Kinondoni. Watumishi waliohama vijijini presha juu. Mambo matatu yanayovutia wawekezaji wa Ujerumani kwenye uongozi wa Samia. Na Igunga wajenga uzio wa milioni 47 kudhibiti upotevu wa mapato. Sawa. RC Chalamila aidhinisha uzalishaji umeme Kinyerezi. Na tukiachana na Majira, tutazame sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine tuone nini kimeandikwa baada ya Majira. Sasa tutazame Uhuru ambayo kubwa ni miaka mitatu ya Dr. Mwinyi Zanzibar yenye neema. Dr. Mduma aanika mafanikio rukuki WCF. Serikali yakamilisha mapitio sera ya elimu. Bunge la agiza vigogo 21 wa polisi wachukuliwe hatua. Na CCM haina shaka na utendaji wa waziri mkuu. Na maneno ya Makonda. Dr. Samia akiwa kwenye mazungumzo na rais wa Rwanda Paul Kagame baada ya mkutano wa kimataifa wa 23 wa Baraza la Utalii Duniani WTTC Uliofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Kigali, yani Kigali Convention Center kule Rwanda. Na tuangalie sasa ukurasa wa mbele wa gazeti lingine baada ya Uhuru ni Zanzibar Leo, inaandika Dkt. Mwinyi atoa maagizo matano yahusu manispaa na halmashauri. Wazee CCM wampongeza Dkt. Mwinyi. Waziri Tabia ataja mafanikio sekta ya habari na Misri kuhamisha raia wa kigeni 7,000 kutoka Gaza. Nsokolo ataka elimu zaidi uhuru wa vyombo vya habari. Na tumalizie sasa na gazeti la Mwananchi kwa muhtasari kubwa, linaandika bima ya afya kwa wote ilivyopitishwa katika tanuru la moto. Majaji wasema Imran Kombe aliuawa akiwa hana silaha, alihisi wale ni majambazi. Na mkataba ya plea bargaining moto bungeni, bunge la charuka. Madhara ya kula viporo kwa watoto wadogo na wagonjwa pia yako hapo. Na sintofahamu kauli za Makonda atinga ofisi ya Majaliwa. Matumaini uhaba wa umeme nchini ukizidi kupungua.
Naam, tunakamilisha hivyo.
Azam TV, burudani kwa wote.